Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika mwendelezo wa lugha yetu ya Kiarabu. Katika kipindi hichi nataka tuelewe nini maana ya nahau, sarfu na balagha, kwamba kwa muda huu tunataka kuingia katika hizi fani. Ya mwanzo kabisa ni nahau, halafu sarfu, halafu balagha. Manake hizi ni moja kati ya fani ambazo kwamba zina mzungumko mkubwa sana katika lugha ya Kiarabu. Sasa tunataka kuziangalia maana yake. Nini maana ya nahau? Nini maana ya nahau? Tukianza na maana ya nahau, tunakuta kwamba nahau maana yake ni mfano. Maana yake ni mfano. Maana yake imechukuliwa nahau, yani kwa kuwepesisha kumfahamisha mtu. Maana yake unamfahamisha kwa mifano, na ndio maana likaitwa hili somo kwamba ni nahau, kwamba kila utakaposoma basi ni lazima uje na mfano ili mtu aelewe kiwepesi. Lakini maana yake halisi ni nini? Maana yake hili somo asili yake linaitwa al-i'rab. Asili yake linaitwa al-i'rab. Al-i'rab maana yake ni nini? Al-i'rab maana yake ni hizi, kuna hizi. Kwanza kabisa kuna fatha, kuna kasra, kuna dhamma, halafu kuna sukun. Hizi ndiyo al-i'rab. Al-i'rab maana yake ndio hizi hapa: fatha, kasra, dhamma na sukuni. Sasa sisi tunapozungumzia nahau maana yake tunazizungumzia hizi hapa. Maana yake al-i'rab, an-nahwu au al-i'rab maana yake ni hizi hapa, tunazungumzia moja katika hizi. Na vipi tutazielewa hizi? Hizi kuzielewa kwake, kwa mfano tuna sentence yetu hii inasema raaitu al-asada fi suqi, fi suqi, manake nimemuona simba sokoni. Hii ndio sentence yetu ambayo kwamba itatupa maana halisi ya nahau, sarfu na balagha. Maanake tunachukua kiwepesi ili uelewe nini maana haya masomo. Utakaposema raaitu al-asada fi suqi, sisi tumesema kama tulivyosema mwanzo kwamba tunaangalia katika nahau moja kati ya hizi haraka zetu, na tunaziangalia vipi hizi? Tunaziangalia mwisho wa neno, mwisho wa neno. Maanake kama hapa tukiangalia mwisho wa neno ni nini? Mwisho wa neno hii raaitu, hili ni neno moja raaitu. Kwa hiyo raaitu imemalizia na haraka gani? Raaitu imemalizia na dhamma hii hapa, ambayo kwamba ndo hii hapa. Kwa hiyo sisi tunaangalia mwisho wa neno tunapozungumzia nahau, manake tunaangalia haraka ya mwisho ya neno, manake neno limemalizia haraka gani. Kwa hiyo hili neno kamili raaitu, kama tulivyoona kwamba limemalizia na nini? Na dhamma. Halafu tukiangalia neno letu la pili al-asada limemalizia na nini? Fatha. Halafu tukiangalia neno la tatu limemalizia na nini? Na sukun. Hii ni sukun. Halafu tukiangalia neno letu la mwisho limemalizia na nini? Na kasra. Kwa hiyo hiyo ndiyo nahau. Maanake tunaangalia nini? Tunaangalia haraka ya mwisho ya sentensi, kwamba tunaleta i'rab, maanake tunasema kwamba hili neno limemalizia na fatha na dhamma kwa sababu gani? Kwamba ni neno limemalizia na dhamma kwa sababu ni fa'il, limemalizia na fatha kwa sababu ni maf'ul bihi. Maanake tunatoa sababu ya kumalizia lile neno aidha kwa fatha au kwa kasra au kwa dhamma au kwa sukuni. Maanake tunatoa sababu kamili ya kwa nini imemalizia ile haraka ambayo kwamba tunaiona mwisho wa neno. Hiyo ndo maana ya nahwu. Maana ya sarfu ni nini? Sarfu maana yake kwamba tunaangalia neno kamili, mjengeko halisi wa neno kamili. Nahau tunaangalia mwisho, haraka ya mwisho ya neno, lakini sarfu tunaliangalia neno kamili. Maanake hili neno lote hili hapa tunaliangalia neno kamili. Tunaliangalia vipi? Maana yake hili neno asili yake maanake lina wazni katika kila kitu kina kipimo chake maalumu, na hili neno lina kipimo chake maalumu.
Na hili neno lina asili yake. Asili ya hili neno ni nini? Maanake hili neno linatokana na nini? Kwa hiyo sisi tunaangalia asili ya hili neno, halafu hiyo asili yake ina wazni gani, maanake inaingia katika hali gani, na hiyo hali ina masharti gani, na inatakiwa iwe vipi, na endapo kwamba itabadilika hiyo hali itakuwa ni vipi, na ina maana gani? Maanake kila wazni ina maana yake. Kila wazni ambayo kwamba utaiona katika lugha, kwamba kama tutakavyosoma basi tutaiona na maana yake kamili. Kwa hiyo hii sisi katika sarfu tunaangalia nini? Tunaangalia neno kamili. Kwa mfano raaitu ina maana gani? Asili ya raaitu maana yake ni nini? Ni raa. Na raa inatokana na kitu gani na wazni gani na maana yake ni nini? Hiyo ndo maana halisi ya sarfu. Vile vile al-asad, hili ni neno letu la pili. Al-asad ni nini? Ni jina, ni kitendo au ni nini? Na asili yake ni nini? Na ina masharti gani? Maanake tunaangalia nini? Tunaangalia neno kamili. Kwa hiyo neno moja moja katika sarfu tunaangalia neno moja moja, hata kama sentensi ina maneno 2000 basi tunaliangalia neno moja moja, asili yake ni nini. Katika nahau tunaangalia mwisho wa neno, maanake ni haraka ya mwisho ya neno, kwamba hata kama maneno ni 10,000, hata kama ni msafu mzima, tunaangalia mwisho wa neno, ile haraka iliyomalizia, kwa nini kamalizia haraka ile pale. Lakini sarfu tunaangalia neno kamili lina asili gani na kwa sababu gani likawa vile. Na vile vile neno letu la tatu na vile vile neno letu la nne, maanake tunaliangalia neno moja moja, asili yake na sababu yake ya kuwa vile. Je, hili ni neno la Kiarabu au sio neno la Kiarabu? Maanake tunaangalia mambo yote katika sarfu. Lakini sasa tukimalizia maana ya balagha, balagha maana yake ni nini? Balagha maana yake ni kuangalia sentensi kamili inaleta maana gani. Maanake hii sentensi kamili inaleta maana gani? Nahau tunaangalia mwisho, haraka ya mwisho ya neno. Sarfu tunaliangalia neno kamili, lakini balagha tunaiangalia sentensi kamili. Maanake sentensi yote hii ambayo kwamba tuko nayo inaleta maana gani? Hii sentensi nzima ina maana gani? Katika maana kuna maana mbili. Kuna maana ya dhahir ambayo kwamba tunaiona endapo kwamba utasema raaitu al-asada fi suq, nimemuona simba sokoni. Maanake basi ishamaliza kwamba hiyo ni maana ya dhahir, kwamba ni maana iliyoko wazi. Lakini sasa kuna maana ya pili ambayo kwamba ni maana iliyojificha. Endapo kwamba utasema nimemuona simba sokoni, unamaanisha nini? Maanake nimemuona simba. Hivi unamaanisha kwamba ni simba wa kawaida au umemuona mtu ambaye kwamba ana sifa za simba, aidha ushujaa au ukali au maneno yake au vile vitendo vyake. Manake unamaanisha nini? Nimemuona simba sokoni, manake umemuona mtu ambaye kwamba amefanana na simba. Endapo kwamba utasema raaitu al-asada yakhtubu ala al-minbari, nimemuona simba anahutubia juu ya membari, manake unakusudia nini? Je, umemwona simba mwenyewe au umemwona mtu yule khatibu ana sifa za simba au umemwona vipi? Kwa hiyo hiyo ndio balagha. Manake balagha tunaangalia maana ya lile neno ambalo kwamba limetumika katika ile sentensi. Je, umetumia maana halisi ya kawaida au umetumia maana ya ndani ya ambayo kwamba imejificha? Kwa hiyo hiyo ndio maana yetu ya nahau, sarfu na balagha kiufupi. Kwa hiyo ikiwa kuna mwenzako ambaye kwamba anataka kujiunga na hizi darasa zetu za nahau, basi share ili apate faida zaidi na zaidi. Na nataka nikukumbushe kitu kimoja katika hizi darasa zetu za nahau, kwamba tutachukua kila mwisho wa darasa tutachukua kitu kinaitwa bayanul Quran, maanake ubainifu wa Qur'ani. Maanake tunaangalia katika Qur'ani kuna maneno ambayo kwamba yamekaa, kila neno limekaa katika sehemu yake. Kwa sisi tunayachambua haya maneno ili upate faida wewe na mwenzako, tupate faida ya kuielewa Qur'ani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.